Wapendwa wana Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo tarehe 30 ya mwezi wa 11, ambao Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 18, na injili yetu ya leo ni kadi ya mwinjili Mathayo, ile sura ya 4 mstari wa 18 hadi ule wa 22. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike tutafakari neno hili la uzima ambalo linatoka katika waraka huo wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 10 mstari wa 12. Na neno hili linasema hivi: kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Wapendwa wana wa Mungu, sababu nyingine ya uwepo wetu hapa duniani, licha ya kwamba ni kwa muda mfupi, ni kuwaelezea watu wengine habari njema ya wokovu wetu. Wewe uliyebatizwa na uliyebahatika kuifahamu siri hii, usibaki naye mwenyewe. Ni furaha kubwa sana mbele ya Mungu kama watu au kama watakuwepo baadhi ya watu waliofika mbinguni kwa sababu ulitumia muda wako kuelezea habari njema ya wokovu kwa maisha yao. Mitume waliona na kupokea wajibu huu mkubwa, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Matendo ya Mitume ile sura 20 mstari ule sura ile 4 mstari ule 20. Neno hili sasa si kwa Wayahudi tu, ila lapaswa kusikika duniani kote. Kwa kupitia Kristo sote tumeunganishwa na kuwa familia moja yenye mastahili sawa mbele ya Mungu na warithi wa ufalme wake. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi au Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Warumi ile sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13. Mitume kwa namna ya pekee waliuona wajibu huu mkubwa wa kulihubiri neno la Mungu pasipo woga. Msingi wa haya yote ni imani ile waliokuwa nayo mitume, na kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anapofanya sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume, hivyo chanzo cha imani hiyo ni kulisikia neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 10 mstari wa 17. Swali ni hili, je, watu watasikiaje bila kuambiwa? Kumbe leo pia tunakumbushwa mimi na wewe kwamba kwa sakramenti ya ubatizo tunafanywa wamisionari. Ni wajibu wa kila mbatizwa kulitangaza neno la uzima na wokovu kwa watu wote. Lakini nasema, je, wao hawatasikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Warumi ile sura 10 mstari wa 18. Hivi ndivyo walivyofanya mitume, na leo kanisa limesimama likiwa Kristo ndiye msingi wake imara na mitume. Mimi na wewe tunadaiwa kuyatoa maisha yetu kama walivyofanya mitume, ili habari njema iwafikie wote ambao bado hawajasikia. Na swali ni hili, je, nifanye nini? Anza hapo hapo ulipo, kuwa chumvi na mwanga ili uso wa Kristo uonekane katika maisha yao na yako. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ijapokuwa na ihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 9 mstari wa 16. Tuombe. Ee Yesu, wajalie neema na nguvu wale wote wanaofanya kazi ya kimisionari na hasa kwenye mazingira magumu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie sikukuu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.